Naam, mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo unafahamu namna ambavyo msimu huu umekuwa msimu mgumu na inaonekana wananchi wanaosogelea ubingwa Simba wanaendelea pia kupambana. Hapa ninaye nyota ambaye amecheza katika timu zote mbili, kacheza Simba, kacheza Yanga. Huyu ni Kigi Makasi. Makasi, vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Bomba.
Umecheza timu zote mbili, Simba na Yanga, na umecheza pia timu nyingine, unafahamu ugumu wa ligi. Unadhani kwa msimu huu ugumu umekuwa wapi kwa Simba mpaka kama vile wameshakubali yaishe hivi mbele ya Yanga?
Nafikiri ligi sio kwa Simba tu, timu zote ni ngumu. Yanga mwenyewe anakutana na mechi ngumu. Nafikiri matokeo ya Simba, Yanga wamejipanga zaidi ya Simba mwaka huu, ndio maana unaona Yanga wanafanya vizuri.
Na kwa unavyoiona Simba, maeneo gani wakiimarisha wanaweza kurejea kwenye ubora wao?
Nafikiri hiyo siwezi kulisemea sana, wao ndo wanajua maeneo gani, maana wana viongozi, wana makocha, wanajua maeneo gani ambayo yamepwaya, nadhani wameyaona, watayafanyia kazi.
Na upande wa Yanga wameimarika sana. Ukiwaangalia hivi ni usajili tu ndio umewafanya wawe bora au nadhani kuna kitu kimeongezeka cha ziada?
Nafikiri motisha na morali maongeza na usajili. Usajili wamesajili, sasa hizi wameamua kusajili watu wazima waliocheza mpira experience. Siku zote wanasema experience lazima wawepo kwenye timu ili wasaidie vijana. Sasa miaka iliyopita walikuwa wanasajili hivyo watu sio experience sana, ndio maana ulikuwa unaona matokeo yaliyokuwepo. Simba safari na wenyewe wamesajili sio experience sana, ndio maana matokeo yaliyopo.
Wamesajili watoto
Sio watoto, experience nasema, yani uzoefu.
yuko chini, uzoefu.
Ndio maana unaona Yanga saizi wako juu. Ndio linalowabeba hilo.
Ulikuwa unacheza eneo la midfield. Overall kwa sasa kwenye ligi ni kiungo gani ambaye amekuvutia zaidi?
Ligi hapa Bongo.
Yeah.
Wote viungo ni wazuri tu, timu zote.
Aliyekuvutia zaidi?
Timu zote za ligi kuu au timu mbili hizi Simba na Yanga?
Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Fei anacheza vizuri Shua, bila kumsahau Shua Boy Salum.
Wamekuvutia zaidi.
Vibaya mno.
Na kwa maoni yako nadhani timu ipi unaipa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa msimu?
Kwa situation ilivyo inajulikana anayechukua ubingwa. Yanga waishajitengenezea mazingira ya ubingwa, nadhani wanaenda kuchukua ubingwa. Ndio situation ilivyo.
Unaamini ni wakati mwingine wa utawala wa Yanga? Maanake miaka ya nyuma walikuwa Simba wakitawala wanakuja Yanga. Simba wametawala misimu minne. Ndio urejeo wa Yanga unakuja?
Sisikii vizuri hapa makelele.
Kawaida ya soka la Tanzania, Yanga akitawala wanakuja wanapokezana. Simba walitawala misimu minne mfululizo. Yanga ni kama ndo wanaanza utawala wao ama kama nguvu za soda tu?
Nafikiri Simba walitawala kwa sababu walikuwa wanasajili wachezaji wazuri misimu yote minne. Yanga na wameshtuka, wamesajili wachezaji wazuri msimu huu. Simba na wenyewe saizi na wenyewe naona watashtuka. Lazima wataongeza wachezaji wazuri. Ligi ya mwakani itakuwa ni ngumu zaidi ya hii ya mwaka huu. Maana Simba saizi wanaamka usingizini na wenyewe wataenda kujipanga ili waongeze wachezaji wanaoendana na hadhi ya Yanga ili wa compete.
Mpaka sasa mchezaji wako bora wa ligi kuu ni nani kwa maoni yako?
Mpaka sasa kwa ligi kuu anajulikana ni Mayele na Mpole basi.
Hao ndo wachezaji bora.
Ndio naoona ni bora kwangu mimi, Mayele na Mpole George.
Sawa, shukrani sana Kigi.
Asante.
Naam, huyu ni Kigi Makasi, nyota wa zamani wa Simba na Young Africans, tukizungumza naye hapa akitupa maoni yake juu ya namna ambavyo anaitazama ligi kuu kwa sasa. Mimi ni mwamuzi wakati, nyuma ya kamera ni Albert Mringo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Kutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.